Nyanja TV habari.
Wilaya ya Tanganyika katika mkoa wa Katavi yaweka makubaliano na kampuni ya Tanzania Carbon Limited, ambapo makubaliano hayo yalikuwa ya marekebisho ya mkataba huo kwa kuzingatia maslahi mapana katika pande zote kati ya vijiji vinane vinavyozungukwa na mradi huo, lakini pia serikali na mwekezaji kwa ujumla. Wakizungumzia juu ya makubaliano hayo, mkurugenzi wa kampuni ya Carbon Tanzania Limited Bwana David Balak pamoja na viongozi wa serikali ya wilaya Tanganyika wamekuwa na mengi ya kuzungumzia utiaji saini katika mkataba huo.
Mimi kwa jina naitwa David Beroff, ni mkurugenzi ya miradi kwa kampuni ya Carbon Tanzania OCT Limited. Kwanza nataka niwashukuru sana kwanza watu ambao ni kama tunaweza kusema wenzetu kwenye hiyo ndoa au kwenye hiyo mradi ya miaka mingi ambao ni vijiji na wananchi. Kwa vile sisi ni wawekezaji, mtu ambaye anawekeza inamaanisha tayari anakuamini, kwa sababu kama huamini huwezi kuwekeza. Kwa ujue kwamba sisi ni wawekezaji, tulikuwa tunawaamini kutoka mwanzoni na tunawashukuru kwamba hamjatuangusha mpaka tumefika leo. Tukiwaza tulipotoka mpaka tuliofika leo, sasa tukiwaza tutaenda wapi, tunajua ni mbali sana. Nyingine na hiyo, nataka nishukuru sana serikali kwenye ngazi zote. Tunaona hapa kuna kila aina ya serikali tuseme, mpaka kwenye TAMISEMI, mpaka kwenye VPO, mpaka kwenye ofisi ya rais, mpaka kwenye wilaya, mpaka kwenye mkoa. Hapa inaonyesha kwamba ni mikono mingi sana yamekuja pamoja kuleta mazao makubwa sana kwa wananchi. Kwa ni washukuru wote. Nje ya hiyo, kwa upande wetu tunawasisitiza tu kwamba mkumbuke kwamba hii mwanzo ya hiyo biashara ni msitu, kwamba zile miti kuwepo ndio zinatufanya sisi tukutane leo. Najua tuna mambo mengi tutazungumza kwenye utawala, kwenye mapato, kwenye maendeleo, ni muhimu sana, lakini tukumbuke kwamba ndio miti zinaturuhusu sisi tufanye hiyo biashara na mazungumzo mengine. Kwa upande wa kampuni yetu ni washukuru sana, na mimi mwenyewe nitafurahi kuwa mshahidi kwamba hii kitu itaenda mbali sana mpaka tutaona tukikutana tena tutacheka na kufurahi sana, na wananchi wanaweza wakalinda mazingira pamoja na kuboresha utawala. Kwa hiyo tunaona tu njia ni nzuri, uwekezaji utaendelea, biashara ambacho kila kipande kinafurahi na kinaridhika ndio lazima itaendelea. Kwa hiyo asanteni sana.
Ndio.
Lengo la kuja kuwekeza Tanganyika?
Lengo la kuja kuwekeza
Ni kwa sababu misitu ni mizuri, serikali ni nzuri, mazingira ni mazuri, afu fursa ni nyingi.
Mikoa iko mingi sana ya kuwekeza. Kwa nini Katavi?
Mikoa ni mingi lakini misitu sio mingi, alafu sio kila sehemu inafaa kwa uwekezaji. Kila sekta ya uwekezaji ina mahitaji yake, na bahati nzuri kwenye sekta ya hewa ya ukaa Tanganyika ndio yako vizuri sana.
Asante.
Yeah.
Kwa majina naitwa Benedicto Salum Kiberenge, lakini mwenyekiti wa kijiji cha Rwega, pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya hifadhi wa misitu ya milima ya Ntakata, kifupi JUMIMINTA. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, pia mkurugenzi wa wilaya ya Tanganyika, lakini mkuu wa wilaya ya Tanganyika, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika na viongozi wengine kwa ujumla. Lakini nishukuru zoezi hili ambalo limefanyika leo hii. Tumesaini mikataba ya biashara ya hewa ukaa. Leo hii zoezi hili limekamilika. Lakini pia mkataba tuliokuwa nao hapo mwanzo ulikuwa na mapungufu, lakini kwa leo mkataba uliboreshwa, uko vizuri.
Tunaingia katika mkataba mpya, kama kuna madeni yote yalikuwepo hapo awali yanachukuliwa na mkataba huu, yataingizwa katika mkataba wetu huu ambao tunaendelea nao sasa hivi. Lakini pia tumeangalia kwamba kuna tija katika mkataba huu kwa sababu biashara inafanyika kwa fedha za kigeni, aidha dola za Kimarekani, euro au pound za Kiingereza. Kwa hiyo mkataba wetu umelizingatia hilo kwa sababu sisi ni partner katika hiyo biashara, kwa hiyo tutapata fedha kwa fedha za kigeni, lakini sisi tutafungua account na mkataba wetu umezingatia hilo, na sisi tutapokea fedha kwa hela ambayo itakuwa imeuzwa katika soko, ambayo itakuwa imeingizwa katika kampuni, na sisi tutapata asilimia yetu kutokana na gawio ambalo litakuwa limekubalika kwa wakati huo.
Mama yetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa yeye ndo ametupigania kwenye dunia huko. Biashara ya kaboni hatujaanza nayo sisi. Haya ni makubaliano ya kimataifa ambapo Tanzania Tumeridhia hayo makubaliano kwamba tutashirikiana na dunia katika kupunguza ongezeko la gesi joto. Lakini makubaliano hayo yanaongozwa na wenzetu kutoka ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Mheshimiwa Rais kabeba bendera, lakini jambo hilo ni jema. TAMISEMI na VPO tumebeba bendera. Furaha zaidi, ofisi ya mkuu wa mkoa imebeba bendera, katibu tawala ambaye ni mwenyekiti wetu na wataalamu wake, tuko pamoja, ngazi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi, ngazi ya kata hadi pamoja na vijiji. Kipekee tushukuru kampuni ya Carbon Tanzania. Tanganyika ni mfano wa pekee wa kuigwa, na tunatamani wengine waige kwenu, lakini wasiwazidi pia. Na ili wasiwazidi, tunategemea uadilifu wa hali ya juu.
Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni champion wa mazingira, lakini pia ndio muasisi wa biashara hii tangia akiwa makamu wa rais, na hata biashara hii imeanza kwenye kipindi yeye akiwa makamu wa rais. Kwa hiyo hakuna ubishi kwamba yeye ndiye muasisi. Lakini si hivyo tu, mpaka hivi sasa ameendelea kuwa msimamizi mkuu kwenye eneo hilo la mazingira, na ukitaka kujua rangi zake yule mama, gusa mazingira. Na ndio tija yote ambayo tunaiona sasa hivi, huwezi kukwepa ushiriki wake ama hamasa yake ama ukarimu wake. Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na ofisi yake mara zote wamekuwa wakifuatilia kwa karibu sana zoezi hili na wamekuwa wasimamizi wakuu wa zoezi hili na ndio waratibu wakuu, kama ambavyo hapa mnaona uwepo wao hapa si wa mashaka, na mara zote wamekuwa wakitusimamia na kusisitiza juu ya kuhakikisha kwamba swala la mazingira linakuwa ni ajenda ya kudumu katika nchi yetu.
Wa viongozi wote mlioko hapa, nami niungane nanyi kufurahi kwamba jambo ambalo liliasisiwa likaelekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu sasa leo limetimia. Haikuwa kazi ndogo, haikuwa na wepesi. Tumie fursa hii kuwashukuru wataalamu wote ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine kufikisha hatua hii. Lakini kipekee nasi tutatufikishia salamu na shukrani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maelekezo yake katika kusimamia na kufanikisha hili. Lakini TAMISEMI imefanya kazi kubwa pia, tunawashukuru sana. Sisi tulioko kwenye wilaya tunapoona mambo yanafanikiwa tunapata afya njema, tunapata faraja. Yakiwa yaendi hatulali vizuri, tunawaza kwamba hili nalo linaweza likazaa mkeka, lakini tunashukuru kwamba limekamilika kwa hatua hii, inatupa faraja. Lakini naomba kwa nafasi hii pia niweze kusema mambo mawili. La kwanza ni ile uendelevu wa mradi huu, sustainability ya mradi huu iko mikononi mwetu, na ili tuweze kuendelea na biashara hii, si tu swala la mkataba huu ambao umesainiwa, isipokuwa ni kuhakikisha misitu imelindwa. Idadi ya watu duniani na kwenye nchi yetu inaongezeka na kwenye wilaya yetu, lakini maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya biashara hayaongezeki. Kwa hiyo presha ya watu kuvamia msitu itakuwa inaongezeka kila siku. Sasa nini cha kufanya? Ni lazima hii jumuiya inapokutana kufanya maamuzi ya fedha hizi, lazima mfikirie sana kwenye uendelevu wa mradi huu, na lazima mtenge fedha za kutosha kuhimili vishindo na matamanio ya wavamizi kwenye misitu yetu.
Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Laurent William wa Nyanja TV.